Mamlakani makamu wa rais naibu rais Rigathi Gachagua. Mtazamaji, tumemwona wakili Ndegwa Njiru hapo akiwasilisha hoja ya kuonesha ya kwamba kwa kweli huu mswada wa kumbandua kutoka mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ulikuwa umejawa na dosari chungu nzima, akipatiana mfano, mtazamaji, wa kukusanya kura ya maoni kabla au baada ya mswada huu kuwasilishwa mbele ya bunge la kitaifa. Mtazamaji, hoja hiyo imewasilishwa mbele ya Jaji Lawrence Mugambi. Basi ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia kwa kina kabisa na tutakuwa tukikuletea kwa njia ifaayo kwenye taarifa zetu zifuatazo. Kufuatia kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, aidha mtazamaji, hapo jana Wakenya katika kaunti mbalimbali wamepongeza wabunge waliochangia kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, huku akisema kuwa itakuwa funzo kwa viongozi wanaokiuka sheria. Aidha, wakazi hao wamemtaka Rais William Ruto kuchagua mwanamke kuwa naibu wake kwa lengo la kuwa na nchi endelevu. Wakati huo huo, Wakenya wengine wametoa maoni kinzani.
Mimi nilipofungua radio nikasikia deputy amepanduliwa, nilifurahi sana, hata nikachinja kuku yangu nikakula. Maajabu, mimi nataka nikwambie President, vile kwanza salamu mingi sana kwa wabunge 290 na ngapi wale walipika impeachment ya Gachagua. Msipanduke, endelea namna hivyo. Na President, nakuomba ukichakua saa hii, chakua mwanamke akuwe deputy wako. Hawa wanaume watakuumiza.
Kubanduliwa kwa Gachagua inapewa Kenya presidency ile ya reference yenye itawewezesha kuondoa viongozi wengine mbeleni, wale ambao wanaenda kinyume na katiba, wale ambao wanaenda kinyume na mamlaka ambayo wamepewa na raia ama na nchi yetu. Sasa hili ni muhimu sana kufanyika wakati huu kwa sababu hata wale wabunge ambao wamepiga kura kumuondoa Gachagua wamenoa visu zao za kuwatoa katika mamlaka siku zijazo, kwa maana tutakuwa na reference. Wakati tungependa wale ambao wako ni big fish wakuwe held accountable, na hii ndio mara ya kwanza katika taifa ya Kenya big fish wa kisiasa amepatikana makosa na amebanduliwa. Sasa hilo litatusaidia mbeleni kuwabandua wale viongozi ambao hawatakuwa wanafuata sheria.
What many Kenyans require right now is more of development, unlike the pressure of politics that have been witnessed all along since we voted in the year 2022.
Kama Wakenya tulihuzunika sana kuona kwamba ni siasa tu ilifanyika ili kumuondoa Deputy President kwa kuongea ukweli ili wananchi wa Kenya waweze kusaidika. Kama Wakenya tulihuzunika sana kuona kwamba ni siasa tu ilifanyika ili kumuondoa Deputy President kwa kuongea ukweli ili wananchi wa Kenya waweze kusaidika. Kwa hivyo kama wananchi wa Kenya tumehuzunika sana kuona wabunge ambao tulichagua waende watu represent wameenda kuamua uamuzi ambao sio wananchi, ni uamuzi wao, licha ya kwamba walienda kupewa pesa ili wamuue mamlakani kwa sababu ya msingi ya kisiasa, lakini sio ukweli wa mambo. Na vile ninaona kulingana na maoni yangu, kuna mkono ambao uko nyuma ya hao wabunge na bunge ya kitaifa na bunge ya Senate ili waweze kung'oa mamlakani naibu wa rais.
Tunaamini ya kwamba hivi karibuni naibu wa rais atatoka nje, tulete mtu mwingine mwenye anasimamia Kenya mzima. Tunashukuru wabunge wote na tunashukuru amani yenye Wakenya wameonyesha kuhusu hii process imefanyika.
Tumeitwa juzi kuongea mambo ya public participation kuhusu Rigathi Gachagua, na hatujaiona since Kenya ipate independence, hatujaiona siku moja wa Kenya ama wana youth wameitwa public participation kuhusu university model ama mambo ya SHIF. Saizi wa Kenya wanalia kwamba NHIF haifanyi kazi, SHIF haifanyi kazi. Where are we heading as a country?
Hata sisi wenye tulimchagua hawakutupea haki yetu. Kuna walitupea gani hiyo ya Friday, na tulikuwa kwa kazi na watupeleki kwenye hiyo public participation itakuwa. Mimi si kupewa haki yangu ya kushiriki hiyo, na hapo hatuko pamoja na wao.
Vizuri kustaki mtu na kufukuza mtu kama kuna haki, lakini kama hakuna haki, ni vizuri uangalie kama kuna mahali unaweza tatua.
Na hili jambo kabla lifike mpaka bunge na lifike mpaka Senate, kuna njia zingine mingi ambazo tungepitia, kama kupitia kwa chama, kupitia kule kwingine. Ni ombi langu sana kwa Senate waangalie sana.
Na mbali na hayo mtazamaji, kwa mara ya pili.